Safi kabisa, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Happy New Week from Kenyan Media. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto imeweza kulazimika kuapologize, kuomba msamaha indirect, yani wamepitia njia mkato kumuomba Raila Amolo Odinga msamaha kutokana na yale ambayo yaliweza kutendeka siku ya birthday yake, siku ya Jumapili tarehe 7 Januari 2024. Maafisa wa polisi waliweza kutibua hafla ya kuweza kusherehekea birthday yake Raila Amolo Odinga upande wa Nairobi. Unanielewa? Baada ya maafisa wale kuweza kurushia wananchi ambao walikuwa wamekongamana vitoza machozi. Unanielewa mtazamaji wangu? Alafu sasa hivi serikali imeweza kujitokeza kuomba msamaha indirect. Unajua mtazamaji wangu, wale watu walikuwa wanasherehekea bwana birthday kwa amani. Haikukuwa vurugu tuweze kusema kwamba wananchi walikuwa wanavurugana na maafisa wa polisi. Unajua serikali imekuwa ikisema kwamba wananchi ndio wanachokoza maafisa wa polisi, lakini hapana. Kitu ambacho niliweza kukiona, maafisa wa polisi ndio waliweza kuwachokoza wananchi, lakini Kenyans were peaceful. Hawakuweza hata kuwatusi, hawakuweza hata kuwarushia hata mawe. Lakini katika ripoti ambayo imeweza kutolewa siku ya Jumatatu tarehe 8 Januari, Bwana Inspector General ameweza kuonya wale maafisa ambao waliweza kutibua hafla ile ya birthday yake Raila Amolo Odinga na kuweza kusema kwamba hatua itaweza kuchukuliwa ili kuweza kuwaadhibu wale maafisa wa polisi ambao waliweza kufanya kitendo kama kile. Let me tell you, this was stage managed. Hii ilikuwa imepangwa. Hakuna afisa wa polisi hatatoka kwenye kituo chake cha polisi aende kuleta vurugu bila ya kuweza kupewa mwelekeo. Hapa nayo tumeweza kudanganywa. Hapa hii kitu ilikuwa imepangwa, alafu sasa hivi wanataka kujiondolea lawama. Jinsi ambavyo nasikia mtazamaji wangu, niruhusu nikusomee kitu kidogo alafu tuweze kusonga mbele kidogo. Ni kwamba Inspector General of Police Japhet Koome on Monday reprimanded his juniors for dispersing a meeting of Raila Amolo Odinga's supporters who were celebrating his 79th birthday. He at the same time directed the administrative action be taken against those behind the incident where the supporters were teargassed and dispersed along Tom Mboya, Nairobi Street. He said the move was unwarranted. Koome said he had taken a cognizance of the unwarranted violent dispersion of the members of the public who were holding a peaceful celebration in Nairobi. Koome akaweza kusema hivi, the Inspector General IG Koome has directed for stern administration action to be taken against the officers who engaged in the unlawful action. He said the National Police Service reiterates its commitment to remain political neutral in the exertion of its mandate of protecting life and property. Unanielewa mtazamaji wangu? They were informed the meeting will be at 3 p.m. across the country and asked to provide security and not to disperse it, said an officer aware of the issue. The action may include a transfer from the workstation. Unasikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo sasa hivi wameanza kutudanganya hapa. Unayasikia kwamba Bwana IG Koome anasema eti kwamba walikuwa aware kwamba party ya Raila Odinga itafanyika kote nchini. So wale watu wa Kenya Kwanza wamekuwa wakinipigia kelele kwenye hii platform, oh, eti sijui hawakuweza kupea maafisa wa polisi ripoti kwamba wataandaa ripoti. Akina Peter, rafiki yangu Peter, sasa hivi mumeweza kusikia kwamba the police were aware that Azimio supporters and Azimio leaders will hold a party day party upande wa Nairobi. Wakaambiwa waweze kutoa security, lakini sasa hivi wakaweza kumwagia wananchi vitoza machozi. Hii ilikuwa ni stage managed ili kuweza kuvuruga ile birthday ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu ukiweza kuangalia William Ruto mnamo tarehe 21 Disemba mwaka uliopita, na yeye alikuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa. Walijaribu kusukuma kwenye mitandao ya kijamii, walijaribu kusukuma bloggers wa Kenya Kwanza angalau waweze kusherehekea William Ruto, lakini kutokana na kwamba Wakenya walikuwa wamechoshwa, Wakenya walikuwa wamefinywa kabisa na utawala huu, hakuna Mkenya ambaye aliweza kusherehekea William Samoei Ruto. Hata viongozi wake hawakuweza kununua keki. So hii ilikuwa ni aibu eti kwamba Raila Odinga anasherehekewa kiongozi wa Azimio, Bwana Ruto yeye asherehekewi. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya serikali kujitokeza mbio mbio na kuweza kuomba msamaha kwa haya ambayo yaliweza kutokea upande wa Nairobi, ambapo sasa hivi wanatudanganya eti kwamba wameweza kuchukulia maafisa wa polisi hatua wale ambao waliweza kufuruga ile birthday, na umeweza kuona jinsi ambavyo waliweza kumwaga tear gas. Lakini kabla hatujaweza kuangalia sababu ambayo imeweza kuchangia serikali kuweza kuapologize mbio mbio, tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde 1 2 3, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu chaine tafadhali share kuelekea kwa group 1 2 3 ili Wakenya waweze kupata ujumbe huu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tafadhali tujulishe. Kama uko nje ya taifa la Kenya vile vile tuambie eneo ambalo ulipo. Niko na sababu tatu ambazo zimeweza kufanya serikali kuapologize kuelekea kwa Raila Amolo Odinga mbio mbio, lakini wametumia njia ya mkato, indirect. Sababu number 1, serikali imeogopa kabisa reactions za Wakenya pamoja na viongozi kuhusiana na hichi kitendo cha kiujinga, hichi kitendo cha stupidity ambacho kiliweza kutendeka upande wa Nairobi kuhusiana na kuweza kusambaratisha birthday yake Raila Amolo Odinga. I'm very sorry, nimetumia majina mengine ambayo ni mabaya. Stupid, by the way, kile kitendo kilikuwa cha stupidity, kiujinga. Serikali ilitumia kiujinga kuweza kutekeleza yale mambo. So wameweza kuogopa reactions za Wakenya. Sasa hivi uweze kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, hata Wakenya wanauliza, kwani birthday ni kitu ya kuweza kukasirisha serikali kutuma watu ambao wanaitwa maafisa wa polisi kuweza kusambaratisha? Si kila mtu ako na right yake ya kuweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Yaani mpaka birthday inafanya maafisa wa polisi kuweza kumwaga tear gas. Hata chama cha ODM kwenye mitandao ya kijamii wakaweza kuandika hivi, sasa kukula keki tao pia ni kitu ya kukasirikia, keki pia inazuia bei ya mafuta kuweza kushuka. Unasikia chama cha ODM waliweza kuuliza mpaka kukata keki tao kusherehekea Raila Odinga, kwani kile kitendo kilikuwa kinazuia mafuta isishuke bei? Wakenya mbalimbali, viongozi mbalimbali akina Kalonzo kimataifa kote wanauliza mbona wananchi wanakuwa dispersed kipindi ambapo wanakula keki. So serikali imeweza kuogopa ile reactions kutoka kwa Wakenya, kutoka kwa viongozi pamoja na watu wote, yaani wameweza kujionea aibu. Hiyo ndio sababu number 1 ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kuact mbio mbio na kuomba msamaha. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kufanya serikali kuapologize mbio mbio kuhusiana na kile kitendo cha kuweza kumwagia keki ya Raila Odinga tear gas ni kwamba wameogopa kuwekwa kwenye rubaa za kimataifa. Wameogopwa ama wameogopa kuanikwa kwenye televisheni za rubaa za kimataifa kama vile CNN, kama vile BBC, Al Jazeera. I'm very sure BBC itaandika Bwana Ruto na wataandika kichwa, Ruto amwagia tear gas keki ya Raila Odinga. I'm very sure hiyo ripoti itaandikwa na nitakuletea. So wameogopa kuweza kuonyesha maovu yao kuonyeshanwa kuelekea rubaa za kimataifa kuhusiana na maovu ambayo wanawatendea Wakenya hapa nchini. Sio maandamano, ilikuwa tu ni keki watu wakate wakule waende makwao.
Washerehekee Raila Odinga. Kisumu, Kisii, Kakamega, I saw people cutting the cakes, dancing round round and going back to their homes. Haikukuwa ni mambo ya vita, haikukuwa ni mambo ya maandamano. Ha? So serikali imeweza kuogopa kwamba wataweza anikwa kwenye rubaa za kimataifa kwamba haikukuwa maandamano, but serikali ikatumia vitoza machozi kuelekea kwa Wakenya ambao walikuwa wanasherehekea rubaa za kimataifa, na wameogopa kabisa serikali za rubaa za kimataifa huenda wakaweza kukashifu serikali hii. Sababu nambari 3 ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kuapologize, serikali hii kupitia kwa Inspector General wanataka kuweza kuweka maafisa wa polisi kwa lawama na waondolee William Ruto lawama eti kwamba ni yeye aliweza kutuma maafisa wa polisi kuweza kuzua ile furugu. So wanataka kuweza kutia hao maafisa wa polisi kwenye moto, alafu wao Inspector General pamoja na William Ruto, Rigathi Gachagua wanataka kujiondoa kwenye ile sakata ambayo iliweza kutokea. So maafisa wetu wa polisi, our good police men and women, kama mnatuangalia tafadhali wacha kutumika. Mnatumika alafu mnarukwa kipetero. I think mmeweza kuona sasa hivi mlitumika kuweza kumwaga tear gas kwa keki kwa watu ambao walikuwa wanasherehekea vizuri, alafu sasa hivi mmeachwa kwa mataa. Lawama yote kutoka kwa serikali ni nyinyi mnawekewa. Alafu tena wanatudanganya eti kwamba wanataka kuchukua hatua, wanataka kuwachukulia hatua nyinyi, aidha ya kuweza kuwahamisha ama kuweza kuwafuta kazi. So maafisa wetu, mnaona mnatumika, alafu serikali inawawekea tena lawama. Hii kitu ilikuwa ni stage managed. Anyway, sababu ya mwisho ambayo imeweza kufanya serikali hii ya Bwana Zakayo, Bwana William Ruto, serikali ambayo imeweza kuoza, kuweza kuomba msamaha, wameogopa kuchukuliwa mahakamani na muungano wa Azimio na mawakili hapa nchini kama vile Okiya Omtatah na shirika la Human Rights, shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights. And I'm very sure watachukua mahakamani hii serikali. I'm very sure. So wanataka kuomba msamaha haraka, wanataka kujiondoa mapema ili wale ambao watakuwa wanaenda mahakamani, serikali ikuje kusema kwamba wao walitoa ripoti ya kusema kwamba maafisa wa polisi waliweza kufanya kile kitendo bila ya kuweza kupewa orders from above. Unanielewa mtazamaji wangu? Unanielewa? Ha? So human rights, I'm very sure itaenda mahakamani iende kuuliza mbona wananchi ambao walikuwa wanafanya peaceful meeting, peaceful celebration upande wa Nairobi waliweza kumwagiwa tear gas. Na what about ile tear gas ingefanya mtu aweze kugongwa na gari? What about ile tear gas ingefanya mtoto wa mtu akae kipofu? What about ile tear gas iliweza kufanya biashara za mtu zikaweza kuibwa? Biashara za mtu zikaweza kupata hasara. Nani atakuja kugharamia hii hasara? So serikali inataka kujiondoa, haitaki kuonekana eti kwamba iliweza kuyapanga haya. Na nielewe mtazamaji wangu? Azimio wataenda mahakamani, maybe they will be needing a compensation. Watakuwa wanataka compensation ya ile keki ambayo iliweza kuharibiwa. Watakuwa wanataka compensation ya zile juices, biscuits ambazo ziliweza kuharibiwa. Watakuwa wanataka compensation maybe zile biashara ambazo ziliweza kuharibiwa ile area ambayo maafisa wa polisi waliweza kumwaga tear gas. So serikali yenyewe inataka kujiondolea lawama, wasije wakaonekana kwamba walikuwa ni wabaya. Kipindi ambapo tunajua serikali hii iliweza kuonyesha yale maovu ambayo wanazidi kuyapanga chini ya maji baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza kwamba mwaka huu wa 2024 Januari wataleta maandamano kuweza kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha, kupunguza taxes, kusolve issue ya unemployment pamoja na mambo mengine. Hichi kitendo vile vile walikuwa wanatuma signal kuelekea kwa Wakenya kwamba we are very ready, we are much prepared kuweza kukabiliana na nyinyi endapo mtaweza kuingia kwenye maandamano ambayo Raila Amolo Odinga ameweza kuyaitisha. Kwa sababu hiyo ni kumaanisha kwamba serikali hii wako na uoga, wako na uoga fulani. Kama hawangekuwa na uoga, hawangeweza kudisperse party Ya Raila Odinga. Just imagine party, sio maandamano, party. Kitendo hichi kimeweza kukasirisha watu wengi tena zaidi. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya serikali sasa kuweza kujitokeza na kuomba msamaha ni direct? Na wazo lako ni lipi baada ya serikali kuweza kutipua ile sherehe ya Raila Amolo Odinga? Unaona katika taifa la Kenya dictatorship itaisha kweli? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali ni maombi yangu usiondoke bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media kiweza kupata nguvu, kiendelee kukupasha tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali, share tafadhali kuelekea kwa group moja. And by the way, siku ya leo mtihani wa KCSE unatolewa. So mzazi, ikiwa kwamba ulikuwa na mtoto ambaye aliweza kufanya kidato cha 4, mtihani unatolewa, be ready. Na usiharakishe kutuma matokeo mbio mbio kama ile round ambao Wakenya waliweza kutuma, serikali ikawafyonza pesa. Ngojea hata ipite 30 minutes ndio mwanze kutuma. Unanielewa? Tupatane kwa kanda ijayo.